Asante sana kwa sababu najua umesha subscribe pale, lakini pia naenda kaguse alama ya kengele ili basi simu yako ikuite kwamba kuna kitu Nitetee TV wameleta hapa, uwe wa kwanza kukiona. Leo niko na dada Christina. Dada Christina ni muhanga wa ugonjwa wa sukari. Ugonjwa wa sukari ni ugonjwa mbaya sana. Asikwambie mtu kama hujawahi kuupata au haujawahi kuingia kwenye familia yako, sio rahisi ujue ugonjwa wa sukari unasumbua kiasi gani. Lakini mtu akikwambia nina sukari, ninatumia dawa sio chini ya miaka 3 5 kuendelea, anateseka kweli kweli. Christina nimekuwa nikiongea naye leo ni mara kama ya tatu naongea naye, namleta kwenu, anatoa ushuhuda na vitu kama hivyo. Atatuambia ametumia hii chai kwa miaka mingapi na hali yake ilikuwaje kabla hajakutana na sisi. Lakini nakumbuka mimi nilikutana naye barabarani akiwa amelala, amekonda, mishipa ya mikono imemsimama. Nikamuuliza, dada, pole, mbona umelala kwenye jua? Akanambia, mdogo wangu, nilikuwa naenda kutafuta hela ya kununua dawa za sukari, insulin. Nikamwambia, unachoma insulin? Ndiyo. Sukari yako ina muda gani? Akanihadithia. Nikamwambia, sikiliza, hebu twende. Unaweza kusimama? Alikuwa ameshakatwa mguu mmoja na mguu wake mwingine ulikuwa na dalili ya kidonda. Nikamwambia, hebu simama twende. Nikaongozana naye nikaja naye hapa dukani kwangu, nikampa ili kopo la hii dawa. Nikamwambia nenda kaitumie. Wakati unaendelea kutafuta hela za kuchoma insulin, tumia hii habo. Alafu ikiisha utakuja kuniambia kama imekusaidia. Mimi nitakuwa mfadhili wako, nitakuwa nakununulia mara kwa mara. Kwa hiyo nimekuwa nikimnunulia miaka na leo ameishiwa, amekuja kuchukua. Kwa hiyo nikaona sio vibaya sasa azungumze na nyie wahanga wengine ambao mna shida ya ugonjwa wa kisukari, lakini sukari ya kupanda. Sukari ya kushuka kuna dawa yake, lakini sio hii, kwa sababu hii inashusha sukari na ukiweza kuitumia inavyotakiwa sukari unasahau kabisa. Ni wengi, maelfu kwa maelfu wanatumia hii, akiwemo mama yangu mzazi, na imewasaidia mno mno. Christina, nakupenda. Leo umenenepa tena?
Nimenenepa sana kupitia hii dawa ya chai ninayotumia.
Ehe.
Kipindi sijaanza kuitumia nilikuwa nimekonda kweli, mwili wangu ulikuwa unatoka vumbi vumbi.
Kwa sababu ya ugonjwa wa sukari. Kwa nini watu wengi ambao wana shida ya sukari, Christina, huwa wanapukutika ngozi?
Hapo sielewi ni kwa sababu gani ngozi inakuwa inapukutika, unakuwa kama vile unatoka vumbi la udaga udaga. Lakini tangia niache kuchoma insulini, naendelea kutumia hii dawa, nikijiangalia mwili wangu na nawili kuliko ulivyokuwa zamani. Ninashukuru sana na washauri na wenzangu wahanga wa sukari waendelee kutumia hii dawa, inasaidia mambo mengi sana. Cha kwanza imenisaidia sana madonda ya tumbo. Nilikuwa sili kila kitu, lakini leo hii ukiniletea hata maharage, kila kitu, kachumbari na kula na wala sipati kitu chochote. Nilikuwa nahangaika sana na sukari, nikiwa nikilazwa mara kwa mara Seketule. Leo hii tangia nianze kutumia hii dawa, hii chai, sijawahi tena kwenda kuonana na kitanda cha Seketule. Ninavyosema hivi ni ukweli unaotoka moyoni mwangu, na Mungu alivyonisimamia kupitia hii dawa, ninashukuru sana. Na washauri na wenzangu wenye matatizo kama mimi waje wapate hii dawa kwa Flora, inasaidia mambo mengi sana.
Christina akianza kuzungumza juu ya hii Miracle Chai anazungumza, yani anazungumza kwa sababu anajua alipotoka. Hebu nikuulize Christina, ilikuwaje mpaka ukakatwa mguu?
Nilikuwa na sukari ambayo nilikuwa sijitambui. Mguu ulipata lengelenge tu, niliwashwa kwenye unyayo nikajikuna. Nilivyojikuna yakajaa maji. Baada ya kujaa yale maji yakapasuka lile lengelenge, nikapelekea kidonda mpaka mguu kuoza, ulikauka ukawa yani mweusi kama kuni, kumbe kidonda kinatembelea ndani kwa ndani.
Kipindi hicho ulikuwa umeshapima sukari?
Nilikuwa sijapima, nilikuwa nikitembea ninayo tu, nasikia mwili unachoka, unamaliza nguvu, unakimbilia Panadol, unameza, hivyo hivyo unaendelea na kazi zako. Kumbe ndio nilikuwa nanyemelewa na gonjwa la sukari. Tangia nianze kuugua sukari leo huu ni mwaka wa 9. Na tangia nianze kutumia hii dawa nakumbuka huu ni mwaka wa 3. Naendelea nayo, sijachoma insulini.
Na unatumia dawa gani nyingine ya hospitali kwa ajili ya kuhakikisha sukari yako haipandi tena?
Sijatumia sasa tangia hapo niache nani insulini, natumia hii chai tu.
Insulin ulikuwa unachoma mara ngapi kwa siku na ulikuwa unachoma wapi?
Nilikuwa nachoma kwenye tumbo, kwenye mapaja, kwenye mikono, ila sasa ilikuwa inanivimbisha majipu. Nakuwa na majipu yanavimba, ile nani dawa inaganda. Ikishapasuka jipu lile, dawa inatoka.
Na ulikuwa na kidonda kingine kilikuwa kimeanza mguu wako wa mwingine ambao ndio ule huo uliobaki. Na wakati naongea na wewe uliniambia daktari alikwambia unaelekea kule kule kwenye huu mguu mwingine. Kidonda kilishaishaje?
Kidonda na chenyewe kiliumuka vile vile lengelenge, mguu wa pili uliobakia. Nikawa nimekata tamaa, nikasema sasa kama endapo nitakatwa huu mguu mimi nitakuwa wa nani? Nikaendelea tu kutumia hiyo dawa, namuomba Mungu tu, hatimaye kidonda kikawa kimepona kwenye mguu wangu. Kuna kovu kubwa sana, hata nikikuonyesha utashangaa, hivi kweli umepona? Sikuwa na matumaini kwa kweli, ila Mungu.
Hebu Christina nikuulize, nataka nijue kidogo historia ya maisha yako. Wewe unakaa na nani? Nani anakusaidia? Unafanya biashara gani? Hebu niambie historia ya maisha yako.
Mimi hapa nilipo nakaa mimi kama mimi na mjukuu wangu mmoja na vijana wangu wawili, ila mmoja amepata ajali juzi, amekandamizwa na gari, mkono umevimba, mkono wa kushoto ndiye ambaye ilikuwa tegemezi langu. Sasa hivi nategemea msaada tu kwa watu, mwenye kuwa nacho ananisaidia, maisha yangu yanasonga mbele. Nazidi kumshukuru Mungu. Ninaomba tu mwenye chochote anisaidie, basi waniwezeshe nipate hela ya kula wanangu. Na mimi mume wangu amefariki mwaka jana mwezi wa kwanza.
Mume wako yuko wapi?
Niko mimi tu ni mama mjane.
Na alifariki tayari ulikuwa umeshaanza kutumia Herbal Miracle chai yetu.
Amefariki nimeshaanza kutumia dawa hii ya chai.
Yeye aliumwa nini?
Alifariki ghafla tu, aliugua akafariki ghafla tu.
Kwa hiyo sasa hivi msaada wako mkubwa ni nini sasa? Maanake nakumbuka kuna kipindi tulikupambania ukawa unauza mahindi, iliendeleaje?
Niliendelea kuuza mahindi, hatimaye alivyopanda nikawa nimesimama, kwa maana alipanda mpaka yakafika junia 135,000. Nikashindwa, faida ikawa imekosekanamo. Mpaka sasa nimekaa tu, naomba msaada tu mwenye kunisaidia, ndio hivyo nakula.
Ya mtazamaji ambaye unanifuatilia, ukweli mimi sijawahi kusikia vibaya au kusema kwamba dada Tina amenipigia simu hana habo nikashindwa kuinunua. Hili kopo unaloliona ni shilingi 20,000, lakini hili kopo moja lina uwezo wa kukusaidia wewe kwenye swala la sukari, pressure, vidonda vya tumbo, UTI, yani inakusaidia vitu zaidi ya 20 kwenye mwili wako. Kwa hiyo hili kopo moja limemsaidia Christina, ameacha kuchoma sindano za insulin. Anakuambia alikuwa analazwa mara kwa mara, sukari yake ilikuwa inapanda haisomeki, lakini siku ya leo hachomi tena insulin, anatumia Miracle Chai. Lakini nikimwangalia Christina ni dada ambaye au ni mama ambaye ana uhitaji. Kama alivyokuambia kijana wake amepata ajali na ndo alikuwa tegemeo lake. Mimi nitaendelea kumnunulia chai. Naomba tuambie namba zake za simu, umdondoshea hata shilingi 200 utapata baraka. Huyu ni mama mjane. Christina, hebu tuambie namba zako za simu.
Niziangalie kwenye simu niwatajie.
Sawa, hamna shida. Christina, hata namba zako za simu zijui kichwani jamani.
Kichwa kimebeba mambo mengi mama yangu, sizikumbuki.
Wewe uone siku hizi hata mishipa ya kwenye mikono haipo tena.
Haipo kwa kweli, yani nafurahia sana nikijiangalia hadi raha tu.
Wale watu walikuwa wanakutana nao kliniki wakikuona wanasemaje?
Wananiulizia na washauri waje wachukue dawa hapa, na waelekezaga waje wachukue. Wengine wanakuja kuchukua, wengine ndo hivyo.
Tunapata wateja wengi sana kupitia wewe Christina, namshukuru sana Mungu. Na Christina sasa aliamua siku moja akasema mimi naenda kliniki, siumwi lakini naenda kliniki. Hiyo siku tulipata wateja zaidi ya 30 ambao walikuwa wanakutana kliniki na Christina. Lakini tunashukuru Mungu wengine wengi wanaendelea vizuri, na ukianza kutumia hii na kuondolea sumu mwilini, zile sumu za dawa ulizokunywa nyingi zinaondoka kwenye mwili wako. Kwa hiyo mwili wako unakuwa sawa kwa sababu ile sumu iliyoko mwilini inakuwa imepungua kwa asilimia kubwa. Okay Christina.
Kwa kweli naendelea kutumia hii dawa Kila nikimaliza nakuja kwa mami ananinunulia, naendelea kutumia tu. Ingalao madonda ya tumbo sasa hivi siyaoni, na sukari yangu ukipima unakuta 7, 6. Na washauri wenzangu waje wapate hii dawa, itawasaidia.
Kwani ulikuwa ukipima inaenda mpaka ngapi kabla hujaanza dawa?
Mwisho wangu ilikuwa inakomea 35. Mpaka ilikuwa inanidondosha nazimia. Inapima 30, mwisho kabisa ni 35. Leo hii inapima ni 7, 6, 8 mwisho.
Kuna siku moja Christina ulinipigia simu ukaniambia umeumwa ghafla. Nilikugombeza, unakumbuka ilikuwaje?
Ninakumbuka hapo nilipata changamoto, mawazo tu, yani nilipata mshtuko wa mawazo tu, nikajikuta niko hospitalini.
Na uliacha kutumia dawa, ulikaa muda gani bila kutumia chai?
Changamoto za maisha. Nilikuwa na muda mrefu, nilimaliza kama kawiki bila kutumia, ila sio sukari ilinilaza. Walienda kunipima wakakuta sukari iko 6, nikapimwa pressure nikaambiwa iko sawa. Basi ni changamoto tu iliyotokea.
Ya mtazamaji, Christina simu yake si ndo kiswaswadu wanasema, kwa hiyo haoni namba yake. Namba yake ni 0787 92 46 61. 0787 92 46 61. Naomba umtumie chochote kwenye namba yake ya Airtel na Mungu atakubariki sana. Airtel Money jina linakuja la nani?
Linasomeka Christina Joseph Obuzo.
Christina Joseph Obuzo. Basi tunaomba Mungu upate chochote ili uweze kukimu mahitaji ya maisha yako mengine.
Nashukuru sana, nitashukuru sana wapendwa wangu kwa msaada wenu.
Lakini kwa wale ambao mnaumwa sukari, mnatamani Christina akuhadithie kilichokuwa kinamtokea na jinsi gani anatumia hii Miracle Chai na imemsaidia kiasi gani, pia unaweza kupigia kwa namba hiyo hiyo 0787 92 46 61. Naomba mpigie Christina ili akwambie ametumia vipi Miracle Chai na imemsaidia na imesaidia wengi ambao amewaleta kwetu. Christina, leo nitakupa makopo matatu. Natumia makopo matatu, natumia muda gani?
Yaani kopo moja natumia mwezi mzima. Kwa maana hiyo nitatumia miezi 3 mpaka 4.
Asante sana, ameshajiwekea, najua kabisa kopo moja ni mwezi mmoja, makopo manne miezi minne. Lakini wakati anaanza ili kopo moja alitumia siku 20 likawa limeisha. Lakini sasa hivi anaweza akatumia leo, akaruka kesho, akatumia kesho kutwa, na hii haina sumu yoyote, haina madhara yoyote kwenye mwili wako. Kama unatumia dawa zako za hospitali unaweza kuendelea kutumia wakati unaendelea kutumia hii Miracle Chai yetu. Asante sana, tupigie tuweze kukuelewesha zaidi, lakini kwa wale mlioko Dar es Salaam tuna wakala wetu pale, tupigie tukuunganishe naye. Kama unataka kuwa wakala wa popote ulipo. Kule Marekani tuna wakala wetu anaitwa Glory, lakini pia pale Dar es Salaam tuna wakala mkuu anaitwa Mariam Chipile ambaye yeye anakuuzia jumla na wewe unaenda kuuza kwako. Arusha, Mbeya, Sumbawanga, Zanzibar, Dodoma, kote tuna mawakala. Wewe tupigie tu ili tukuunganishe na wakala wetu. Kama uko Oman, tupigie simu. Kama uko Dubai, tupigie simu. Uko nchi yoyote, uko Marekani, uko Italia, uko kokote, South Sudan, sijui wapi, South Korea, East Africa yote tupo. Kwa hiyo tupigie simu ili tuweze kukuhudumia. Kwa nini unateseka na maradhi ambayo yanaweza kutumia habo na ukapona? Hii ni miti shamba tu. Hayati Mzee Joseph John Pombe Magufuli alikuwa anasema ukiheshimu miti yetu ya nyumbani ni dawa kuliko hata vidonge vinavyotoka Ulaya. Tuiheshimu na kuithamini miti yetu ya nyumbani kwa sababu inatusaidia sana sisi. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nasema asante sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu wewe ndio mama yetu, wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio rais wetu. Tunasema tunakuombea mchana, asubuhi na usiku. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda. Thank you very much. Bye.
Nitete, nitete, mimi Flora nitete, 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 mimi nitete, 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 mimi Flora nitete, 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 mimi.
Ya ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.